Mheshimiwa Waziri, DAWASA mpya tumeanza kwa spidi, tumebadilisha kauli mbiu yetu, tunasema DAWASA mpya ni moto. Tumeanza kwa kulipa siku 100 za kwanza. Katika siku 100 tunakwenda kubadilisha kabisa utendaji kazi wetu, na yako mambo ambayo tunaita kama quick wins ambayo tunataka tuyafanye ili kuhakikisha kwamba changamoto zilizokuwepo zinakwisha kwa muda mfupi. Tumeanza na changamoto kubwa ya upotevu wa maji. Tumeanzisha vikundi Rapid Response Unit, vinasambaa mkoa mzima na vinakaa eneo moja mpaka upotevu umekwisha. Tumeanza na eneo la Tabata na tupo pale kwa siku 3 kuanzia juzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, changamoto kubwa ya uvujaji tunakwenda kuimaliza ndani ya siku 100. Pia tuna malengo ya kuongeza makusanyo kwa sababu kazi nyingi ambazo zinafanyika zinatumia pesa ndani. Mradi huu wa Kiwalani ambao unaozindua leo tumetumia pesa yetu ya ndani. Kwa hiyo ndio mfumo ambao tunakuja nao, na tayari nimesha mwashauri mkurugenzi wa fedha amefungua akaunti maalum ya miradi na mapato yetu yote 35% yanaingia kule, na kwa kwanza ameshaanza kupeleka pesa katika akaunti ile. Kwa hiyo tunaomba wananchi walipie bili za maji na sisi tutatekeleza. Katika kuongeza mapato, Mheshimiwa Waziri, tunafikiria kutangaza waiver ya 50% kwa wale wenye madeni. Kama ataweza kulipa ndani ya siku 100 nusu ya deni lake, then sisi management tutakaa tufikirie namna ya kuondoa nusu nyingine. Lakini Mheshimiwa Waziri, uhakikishie timu yetu iko vizuri, na kwa kwanza tumejipa malengo ya kukusanya bilioni 12 ili tuweze kupata pesa kutekeleza miradi. Tunaendelea na zoezi la kufunga prepaid meter, Mheshimiwa Waziri aliagiza, na tumeanza kufunga wateja wakubwa, zoezi linaendelea vizuri. Katika kipindi hiki cha siku 100 tunakwenda kuunganisha wateja 200,000. Wateja hawa tutawapata katika mradi ambao unakamilika, mradi wa usambazaji kutoka Kiluvya mpaka Kimara na eneo zima la Salasala. Tunazo kilomita 368 zimekamilika kutoka Kiluvya mpaka Kimara na tunazo kilomita 40 zimekamilika katika eneo la Salasala. Jana tumeanza kuunganisha booster pump kwa eneo la Changanyikeni, eneo la Salasala. Hatukuweza kwa eneo la Wazo kwa sababu ya muda ulikuwa umekwenda, lakini tutaunganisha Jumapili ijayo. Katika mradi huu, Mheshimiwa Waziri, tunakwenda kukava maeneo yote ya Kimara, maeneo yote ya Kiluvya na eneo la Salasala. Mheshimiwa Waziri, niongelee kuhusu Dar es Salaam ya Kusini. Kwa muda mrefu tulisahau Dar es Salaam ya Kusini, na Dar es Salaam ya Kusini ni maeneo ya hapa tulipo Kiwalani, maeneo ya Kitunda, Gongo la Mboto, maeneo ya Mwanagati mpaka Chamazi. Leo unazindua maji eneo la Kiwalani. Huu ni mwanzo wa kampeni yetu kubwa ya kupeleka maji eneo la Dar es Salaam ya Kusini. Katika kipindi hiki nimeshaunda timu ya wahandisi wa ndani na nimewaagiza waanze kuratibu miradi yetu yote ili kupunguza gharama za uendeshaji. Tutaanza kusanifu mradi wa matanki Gongo la Mboto, Chanika, Rwanda na Pugu, na tayari wahandisi wako kazini wakiendelea kuratibu usanifu wa matanki haya. Mheshimiwa Waziri, kuna mradi wa visima virefu vya Kimbiji na Mpera. Nimeshawasaini mainjinia wetu wapitie upya usanifu wa mtandao kwa maeneo ya Chamazi, Kitunda, Pugu, Ukonga na tutarudia eneo lilosahaulika la Kinyerezi pia na maeneo ya Banana. Mradi huu wa visima virefu hususan visima vya Mpera tunataka tuanze kuviendeleza kwa kutumia pesa yetu ya ndani, kisima kimoja kimoja, ili walau tuweze kuondoa kero ya maji katika Dar es Salaam ya Kusini.
Ndugu zangu, Dar es Salaam ni kubwa, lakini kuna baadhi ya maeneo Dar es Salaam hakuna shida ya maji.
Maji masaa 24, maji siku 7 kwa siku au kwa wiki, mwaka mzima kuna maji. Lakini kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano Kiwalani, Gongo la Mboto na sehemu nyingine nyingi, maji ni changamoto kubwa. Na sisi ambao tulipewa dhamana au tumepewa dhamana ya kusimamia sekta hii, ilikuwa hatuwatendei haki wananchi hawa. Tulipewa wajibu au tumepewa wajibu, lakini tulishindwa kuwaletea maji wananchi wa maeneo haya, hasa kusini mwa Dar es Salaam. Ukitoka ukenda Gongo la Mboto, ukenda Pugu na maeneo mengine, maji ni changamoto kubwa. Ninaamini kwa DAWASA mpya hii iliyokuja na usimamizi mzuri kwa viongozi wa DAWASA, sasa changamoto ya maji katika jiji la Dar es Salaam itakuwa historia. Ndugu zangu, serikali yenu ya awamu ya 5 imewekeza sana kwenye miundombinu ya maji mijini na vijijini. Hapa Dar es Salaam tunapozungumza sasa hivi kuna takriban miradi minne inaendelea. Kuna mradi ambao utaanza hivi karibuni kama alivyosema mtendaji mkuu, mradi wa usambazaji ambao utagharimu takriban shilingi bilioni 133.2. Mradi huu ni mradi ambao serikali imepata mkopo kutoka Benki ya Dunia na tayari utaratibu unaendelea ili hivi karibuni wananchi wa maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na Bagamoyo waweze kupata maji safi na salama. Pia kuna mradi mwingine wa usambazaji ambao mtendaji mkuu vile vile ameutaja, unaharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 74.816 kwa ajili ya vile vile usambazaji kuwapelekea wananchi maji safi na salama. Tunao mradi mwingine wa maji taka ambao na wenyewe utagharimu takriban shilingi bilioni 156.64. Serikali tumejipanga na tutaendelea kuwekeza kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Dar es Salaam, kama yuko mjini, kama yuko kando kando ya Dar es Salaam, lakini anapata maji safi na salama. Ndugu zangu, ninaelewa wananchi wengi hawapendi kununua maji kutoka maboza, hawapendi kuiba maji, lakini hawana njia nyingine, lazima wanunue maji kwenye magari. Leo hii gari moja la lita 1000 nafikiri si chini ya shilingi 8,000 mpaka 10,000. Leo hii ndoo moja baadhi ya maeneo hapa Dar es Salaam ni shilingi 100. Maana yake nini? Ukinunua lita 1000 sawa na shilingi takriban 5,000. Hiyo ni pesa nyingi. Wananchi hawa wa Dar es Salaam hawawezi kuhimili bei namna hiyo, lakini sisi DAWASA tuna uwezo wa kuwapelekea wananchi hawa lita 1000 kwa shilingi 1664. Sasa itakuwa ni jambo la kichekesho. Unakwenda kununua maji kwenye gari, maji hayo hujui yanatoka wapi, maji hayo hujui yamechanganywa na nini, kwa shilingi 6,000 ama 8,000 ama 10,000, wakati tuna maji safi na salama, maji ambayo yanakwendana na viwango vya kimataifa kwa shilingi 1664. Nafikiri wananchi wa Dar es Salaam sasa kununua maji kwenye magari imekwisha, hasa hapa Kiwalani. Nataka kila mwananchi Wa Kiwalani kama anahitaji maji kwenye nyumba, tumpelekee maji. Wale ambao hawana uwezo tuwawekee vioski, lakini wapate maji safi na salama.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.